Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisanihi yafqahu qawli wa ba'd. Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Mulhim TV. Kipindi hewani hivi sasa ni Wema katika Uislamu. Mada yetu ya leo ndani ya kipindi chetu ni inahusiana na swala. Utakuwa nami mtangazaji wako na muongozaji wako wa kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki biidhnillah. Nita al-akhi Abdulkarem Nyambi. Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi uweze kujua nini nimekuandalia katika kipindi hichi na nini nimekuwekea ndani ya mada yetu hii ya swala. Neno swala kama swala likichukuliwa kwa upana wake kabisa, si neno dogo kama vile ambavyo lilivyokuwa na herufi zake zile, lakini swala ni neno ambalo lenye maana kubwa sana na ni neno kubwa sana, kwani swala ni ibada, ibada ambayo imekokotezwa sana, ibada ambayo ni muhimu sana kiasi kwamba ikikosekana ibada ya swala katika amali za mja, basi hupelekea sababu ya hata amali zake zingine anazozifanya zinaweza zikawa ni habaa manthura, zikawa hazina chochote wala lolote. Kwani katika hili swala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala alimchukua katika safari yake ya Isra wal Miraj, alimchukua mpaka wingu wa saba. Lengo la kumchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wingu wa saba lilikuwa ni kwenda kumkabidhi ibada ya swala, kwani ni ibada kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na uwezo wa kumtuma Jibril alayhi salam kama ambavyo anavyomtuma kwenda kufaradhisha ibada zingine, basi alikuwa na uwezo wa kumtuma Jibril alayhi salam aweze kumjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfadhalishia hii ibada ya swala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakufanya hivyo, alimchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wingu wa saba, kisha akamkabidhi yeye mwenyewe hii ibada ya swala. Ndugu zanguni, tutaangalia maana halisi ya swala, lakini pia tutaangalia lengo la swala, na ndani ya mada hii ya swala tutaangalia swala ina nafasi gani na umuhimu gani katika maisha ya Muislamu. Lakini mwisho kabisa tutaangalia adhabu zipi anaweza kuzipata mtu ambaye hatekelezi ibada ya swala. Neno swala kama swala, tukisema neno swala ni tunachukulia kwamba ile mtu anakwenda kufanya ibada ya swala, kufanya vile vitendo vya swala, mfano kuitidari, kurukuu, kusujudu, kukaa tahiyatu, kadha wa kadha. Hivi ni vitendo vya swala. Lakini tukizungumza mtu ambaye anasimamisha swala, kusimamisha swala ni kuiswali swala kwa kutekeleza kikamilifu nguzo za swala, sharti za swala kikamilifu kabisa, lakini pia kuweza kuiswali swala hii kwa unyenyekevu na khushui mkubwa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anautaka. Mtu huyu akiswali swala zake tano kwa siku tena kikamilifu, akazitekeleza nguzo za swala na sharti zote za swala, mtu huyu tunamtafsiri kwamba amesimamisha swala. Lakini mtu anayekwenda na swali la asr, dhuhuri ya swali, anaswali magharibi, isha haswali, mtu huyu yeye anakuwa ni mwenye kuswali tu, yani yeye anakuwa anaswali, bali anakuwa anaswali, anakuwa hajasimamisha swala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura Al-Ankabut sura ya 29 aya ya 45. Mwisho wa aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ukikoti haya maneno ndani ya hii aya, hii aya ni ndefu, lakini tunachukua tu haya maneno ambapo ndio mada yetu ambayo nataka tuizungumzie. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza lengo la swala ndani ya hii aya. Anatuambia inna salata, hakika swala kwa waumini ni yenye kuondolea mambo machafu na maovu. Hii ndio lengo la swala. Pigia mstari. Swala kwa waumini ni yenye kuondolea mambo machafu na maovu. Ina maana mtu anapotekeleza ibada ya swala tano, basi lazima afikie ile daraja ya inna salata tanha anil fahsha wal munkar. Ni lazima afikie ile daraja ya swala yake kumuondolea mambo machafu na maovu, kwani hili ndio lengo hasa la mwenye kuswali. Je, tukiulizana ama tukifanya utafiti kwamba swala inamuondolea vipi mja na mambo machafu na maovu? Je, kwa kuja tu msikitini kuswali dhuhuri, asri, magharibi, isha? Hapana. Swala inamuondolea mja na mambo machafu na maovu kama ifuatavyo. Swala inamuondolea mja na mambo machafu na maovu katika sharti za swala, lakini katika nguzo za swala. Katika sharti za swala, swala inamuondolea mja na machafu na maovu anapozitekeleza sharti za swala kabla ya kwenda kwenye swala.
Tahara, stara, kuchunga wakati na kuelekea qibla. Mja anapokuwa tahara kwenye stara, anapokuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapokuwa tahara kwenye swala, anapokuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba nakwenda kutekeleza ibada ya swala, siwezi kuswali isipokuwa niwe tahara, siwezi kwenda kuswali nikiwa na najis, siwezi kwenda kuswali nikiwa sipo tahara, siwezi kwenda kuswali nikiwa nipo katika janaba, nikiwa katika hedhi, nikiwa katika nifasi, kadha wa kadha. Basi mja huyu ndivyo hivyo hivyo ataweza kujitoharisha katika maisha yake yote ya kila siku. Katika siku nzima masaa 24 atakuwa yupo tahara, kwa kuhofia kwamba muda wa swala unaweza ukamkuta hali ya kuwa yeye hayupo katika tahara na akashindwa kutekeleza ibada ya swala. Kwa maana hiyo tahara kama tahara, mja anapokuwa tahara kwenye swala, basi ndivyo hivyo hivyo mja anatakiwa awe tahara katika harakati zake zingine za maisha, awe anajitoharisha muda wote, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wenye kujitoharisha. Lakini mja anapokuwa kwenye stara katika swala, anapokuwa na hofu ya Allah kwamba mimi naiendea swala, siwezi kwenda kuswali hali ya kuwa kwa upande wa mwanaume, hali ya kuwa magoti yangu na kitovu changu vinaonekana, siwezi kwenda kuswali. Kwa upande wa mwanamke siwezi kwenda kuswali hali ya kuwa mikono yangu iko wazi, hali ya kuwa kichwa changu kiko wazi, hali ya kuwa sijajistiri. Ndivyo hivyo hivyo mja ama muumini anatakiwa awe na stara hata katika maisha yake ya kila siku, kwani swala hii inamtengeneza yeye aweze kuchukua mafunzo kwenye swala, aweze kuishi nayo. Sio tunakuwa tohara tu kwenye swala, then katika maisha yetu mengine ya kila siku tunaacha yale mambo ya tohara, tunaacha yale mambo ya stara ndani ya swala, tunaendea maisha tu hovyo hovyo. Ina maana mja ama muumini anaposhikamana na ibada ya swala haswa vizuri, kwa kushikamana na hizi sharti za swala, tohara, stara, anavyofanya kwenye swala ndivyo hivyo atakavyofanya kwenye maisha yake mengine ya kila siku ndani ya jamii yake. Lakini swala la kuelekea kibla nayo pia hii ni sharti ya swala, lakini pia inamfanya mja aweze kuachana na machafu na maovu, kutokana na kwamba mja anaikalifisha nafsi yake, anaenda masjid ama anakuwa nyumbani kwake, anatafuta kibla kilipo ili aweze kukiendea. Ndivyo hivyo hivyo mja huyu atakuwa na uwezo kuikalifisha nafsi yake kwa kuachana na mambo maasi na maovu, kutokana na kwamba alikuwa na uwezo wa kugeukia popote pale ambapo yeye anajihisi anaweza kugeukia, lakini la hasha, ikambidi atafute kibla kilipo, ageukie huko kibla ili aweze kutekeleza ibada ya swala. Ina maana ndivyo hivyo hivyo mja ana uwezo wa kutenda maasi, ana uwezo wa kutenda madhambi kutokana na nafsi yake inamwamrisha matendo maovu, lakini akaamua kuacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo itakuwa hii sharti ya swala mojawapo itakuwa imemsababishia mja huyu kuweza kuachana na machafu na maovu. Lakini pia kuchunga wakati. Muislamu anatakiwa aishi kwa kuchunga wakati. Muislamu hana muda wa kupoteza, kama tulivyozoea kusema vijana wengi sasa hivi tunapoteza tu muda, tunaishi bwana, ngoja nikapoteze muda. La hasha, Muislamu hana muda wa kupoteza, kutokana na kwamba mja anapopangilia nyakati zake za swala, dhuhuri, asri, magharibi, isha, akaziendea vilivyo, akaziendea ipasavyo, basi mja huyu ana uwezo wa kupanga na nyakati zake zingine katika maisha yake akayaendea vilivyo na ipasavyo. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likafanya mja aweze kuepukana na machafu na maovu ni jambo la kutekeleza nguzo za swala ndani ya swala. Unapotekeleza nguzo ndani ya swala, mja anafanya epukana na machafu na maovu, kwani ndani ya nguzo ya swala kuna suratul Fatiha. Mja anaweka pale azma, anaweka ahadi, anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe tu ndio tunayekuabudu na wewe ndio tunayekuomba msaada. Hatutarajii baada ya mja kuondoka kwenye swala tukamuona tena yupo katika vibanda vingine, tukamuona tena yupo katika maholi mengine anamwabudu asiyekuwa Allah, kutokana na kwamba swala yake inamtengeneza na machafu na maovu. Lakini na nguzo nyingi kuna kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, tasbihati zile kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, zote hizi zinamtengeneza mja kuacha machafu na mambo maovu. Naam, kutokana na muda na wakati, leo tuishie hapa na kipindi chetu hiki cha wema katika Uislamu. Mada yetu ni hii hii mada ya swala, kwani bado hatujaimaliza na bado tunatakiwa tuendelee nayo. Kwa maana hiyo, panapo majaliwa insha Allah, ndani ya kipindi kingine, kipindi kijacho insha Allah, tutaiendeleza hii mada yetu ya swala. Ulikuwa nami mtangazaji wako na mwongozaji wako wa kipindi hichi, Al-Akhi Abdulkarem Nyambi. Insha Allah, panapo majaliwa tutakutana tena ndani ya kipindi hiki hiki ndani ya channel hii hii Mulhim TV, tuendelee na hii mada yetu ya swala. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, lakini pia kushare kwa wingi ili kuweza kupata hii fawaida ambayo wewe umeipata na wenzako pia waweze kuipata. Mulhim TV, Allah makes the impossible possible.